Vijana kutoka eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wanaitaka tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa kuzuru eneo hilo kuwachunguza baadhi ya wanasiasa wanaochochea mgawanyiko kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai ana taarifa hiyo kwa kina.
Vijana hao wanasema ipo haja kwa vyombo vya usalama kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kuwaleta katika mkono wa sheria wanasiasa hao, wakiwemo wawakilishi wa wadi ambao wameanzisha matamshi ya vitisho.
Kufanya mkutano kama hizo ni kuleta hali ya taharuki, na unajua vile hii area hatukuwa tunalala 207. Sisi hatupendi kitu kama hiyo ifanyike tena, na serikali tunaomba president ajaribu kuchunguza hii kitu kutoka mwanzo hapa hadi mwisho.
Wanasema iwapo hali hii haitatiliwa maanani kwa haraka, basi huenda wanaoendeleza vitisho na matamshi ya kuwashinikiza wapiga kura kuendeleza ajenda zao zinazolenga kuligawanya taifa hili kwa msingi ya ukabila.
Tupendane kabila zote, tuwe kitu kimoja. Kama kuna kitu yoyote ambayo inaweza fanyika, tusilete uchochezi ya 207 irudi hapa Cherangany.
Sisi kama watu wa Trans Nzoia hatutawa entertain, hatutawakubali. Lazima tukubaliane kwamba Trans Nzoia ni ya kila mmoja wetu, na kama kuna issue ambayo inastahili tuzungumze, wacha wananchi wote wa Trans Nzoia waitwe, ama jamii zote ambao wanaishi Trans Nzoia waitwe.
Sasa wanawataka wanasiasa kusitisha kampeni za mapema kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, badala yake kuzingatia miradi ya maendeleo.
Tunahitaji maendeleo. Wakati wa siasa iko mbali, na tukirudi kuanza kuangalia ni nani mwenye atakuja 2022, tutasahau miradi ambayo tunahitajika tuwe tunaifanya.
Ndio wito kutoka kwa vijana hawa kutoka eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, huku wakiitaka vyombo vya madola kuwanasa wanasiasa ambao watazua uchochezi katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.